E bana, ngoma ya kwake Vanny Boy akiwa amemshirikisha Harmonize na Marioo imeweza kutoka kipindi ambacho naye Juma Jux ameweza kuachia EP yake. Naona ngoma hii imeenda kuzima ule upepo wa Jux wote, na sasa hivi tunavyoongea ngoma inayosikilizwa na watu wengi katika mitandao mbalimbali ni ngoma ya kwake Vanny Boy akiwa amewashirikisha Marioo na Harmonize. Sasa kibaya zaidi ni kwamba yale ambayo yanasemekana kwamba wameshare mwanamke mmoja na wameweza kukaa katika nyimbo moja ndicho kinacho trendi zaidi katika mitandao ya kijamii kwa sasa. Hii ikiwa na maana kwamba Vanny Boy alishiriki kutoka na Paula, lakini pia Harmonize alishiriki kutoka na Paula, lakini pia pamoja na hapo Marioo ndio ambaye sasa hivi amemuoa kabisa Paula, japo ndoa haijatangazwa na hamna shehe yote ambaye ameweza kuishi na mwanamke kwenda kusuluhisha jambo hilo. Sasa nikasema kwamba sasa hapa kuna comment ya kwake Vanny Boy na kuna comment ya Cox Dawa. Cox Dawa anasema kwamba naona mafahari watatu wamekaa zizi moja, kwa kifupi ni P Square. Bana, sasa hapa kuna watu ambao basi wanataka kujua kile kitabu cha Three Suitors One Husband. Sasa ndo hapa kinaweza basi kikafanya kazi. P4. Bana, hapa Cox Dawa yao comment yake watu wengi wameshuka katika comment na kwenda kureply ile comment yake, lakini baada ya hapo akaja jamaa mmoja akasema kwamba afya ya mkono coach, anasema kwamba hivi hii kitabu nilisema, hichi kitabu nilisoma sekondari, nikumbushe jina lake 3. Bana, hapa nafikiri kwamba nataka kusema kwamba ni Three Suitors One Husband, ndio kitabu hicho ambacho watu walikisoma wakiwa sekondari, na kikubwa zaidi kilikuwa kinaongelea masuala zima la suitors. Nikiwa na maana kwamba hapa hivi anamaanisha kwamba wanaume watatu ndani ya mwanamke mmoja. Sasa Buba Picture naye ambaye amehusika katika picha hizi basi ndio alikuja kuweka emoji za moto, lakini pia wengine wanasema kwamba ngoma hii imefaa sana, hao wote Paula anajua nyuchi zao. Bana, hapo kuna namna kama vile watu wameshtuka sana. Baada ya hapo Karima Story akareply na kusema du, yani kuna namna ameandika kabisa mpaka natusi mbeleni kabisa. Sasa Malaika Cute naye akaja kuweka emoji za moto pamoja na hapo 3 Suitors 1 Paula. Ndio jina ambalo wengi wao walikuwa wanatamani liwepo katika moja kati ya bendi ambayo Baba Levo alirequest na kusema kwamba angalau bendi hii ingeweza kutoka na iwe ni bendi ambayo itakuwa kama vile ya Sauti Sol. Lakini pamoja na hayo yote ambayo yameendelea ni kwamba wengi wanatamani kuona kwamba watu hao wakiwa wanafanya kazi pamoja. Msanii wangu kawanyoosha kolabo zao moto. Msanii wake hapo hatujaambia ni msanii gani, Bombo Clat. Nafikiri kwamba ndio huyo alikuwa ametaka mention, lakini akaja tena kuandika chini yake Bombo Clat. Lakini pia kuna AZ Drew anasema kwamba hao wote walishawahi kudate na familia ya Majani. Da bana, mama na watoto, mtoto wawili, mama mmoja, ila huyo mmoja anataka kula kuku na mayai yake. Tegueni. Sasa hapo ni kama vile kitendawili. Kwa hiyo ni Harmonize hapo kiujumla ambaye wamemtarget na kumuongelea. Bombo bombo waiting, nafikiri kwamba waiting is over. Washata gang. Washata gang ni gang la Harmonize hilo, ambako kwa kipindi cha nyuma alishai kufanya matukio ambayo aliwahi mpaka kumtoa kwenye endorsement za CRDB. Aligundua hii familia ni moja, Kajala Frida, baba na wake zake. Gonga like hapa kama umekubali combination. Pia watu wengi wanajaribu kusema kwamba kama umekubali combination hii gonga like. Maisha sahihi yamekuwa magumu huku Freemason tuna miezi mitatu bado hatujalipwa mishahara yetu na kafara tushatoa. E bana, ni mambo ya kushangaza haya wenye lebo zao hao. E bana, comment zimekuwa nyingi, ila kikubwa zaidi ambacho nimewahi kukigundua katika ngoma hii ni namna ambavyo combination yao imeweza kutumika kuweza kuleta kitu kizuri, lakini ubaya ni kwamba wameweza basi kuchokonoa pale ambapo palikuwa pametulia kwa muda mwingi sana baada ya Marioo kuhusishwa katika jambo hili pia, kwa sababu angekuwa ni Vanny Boy mwenyewe pamoja na Harmonize, watu wangesema kwamba ni watu ambao walikuwa wanafanya kazi kwa kipindi cha nyuma au watu ambao walikuwa wanatamani tu kufanya kazi, lakini baada ya Harmonize pia kuhusishwa pia sasa ndo kiki pia ikaibuka hapo hapo. Kwa hiyo kuna watu pia walikuwa wanataka kuona kwamba haya mambo yanawahi kutokea katika siku za usoni, lakini pia nilichokipenda zaidi ni kwake Marioo, ni moja kati ya mtu ambaye yuko consistency na swala zima la kazi. Katika swala zima la kazi yeye hapo pia anazingatia, lakini pia kwenye swala zima la mahusiano yake pia yeye hapo hivi anayazingatia. Heshima inakuwa bado iko pale pale. Kwa hiyo ni watu ambao hawasikilizi watu.
Yani hawazingatii mtu anasema nini, wao kazi yao wanazingatia kufanya kazi kwa bidii. Lakini baada ya hapo kitu ambacho ni kizuri zaidi basi ni Harmonize alivyoweza ku posti hii, maana tulikuwa tunaona kabisa wengine wakiwepo wanaposti, lakini Harmonize kuposti kwake kumeleta mwanga kidogo ambao wengi wao walikuwa wanaamini kwamba inawezekana kwamba asingeposti au inawezekana kwamba kuposti kwake kumeweza basi kubusti maisha ya kwake Vanny Boy, kwa sababu ukijaribu kuangalia kuanzia asubuhi wanaoposti ni lebo ya Konde Gang katika peji zao, lakini pia hata meneja wake ambaye ni Chopa ndo amekuwa akiposti. Baada ya hapo kilichokuwa kinafuata, watu walikuwa wanategemea sasa kumuona Harmonize akiwepo ameposti, na huku Marioo alikuwa ameshaposti tayari kuanzia asubuhi kabisa na mapema. Na ukijaribu kuangalia kabisa utakuja kugundua kwamba Harmonize alikuwa anasubiri wengine wote waposti na yeye ndo aje aposti, na imekuwa hivyo, amekuja akaposti mwishoni na ameandika kwamba Pere available on all digital platform. Yani imekaa kabisa clear kwamba anajaribu tu kuipromote ngoma hiyo, na ukijaribu kufuatilia utakuja kugundua kwamba hapa aliyekuwa amebaki tu hajaposti ni yeye mwenyewe, na Rayvanny hapa amefanikiwa kuwakutanisha Marioo pamoja na Harmonize katika ngoma hii moja. Kwa hivi sasa naamini kwamba katika mji huu kwa sasa ngoma ambazo zimekuwa ikiwa inaongelewa sana basi ni ngoma ya kwake Marioo, namaanisha kwamba ngoma ya kwake Rayvanny pamoja na Marioo. Ni strategies za kibiashara ambazo ameweza kuzitumia, na kiki ya Kajala pamoja na Paula imeweza pia kupushi, kwa sababu attention kubwa ya mashabiki wamekuwa wakiwa wanatamani sana kusikia nini ambacho kitaendelea katika Sekeseke la watu hao. Bana, katika swala zima la kazi wanafanya vizuri. Wengi wanasema kwamba Harmonize amefanya vizuri, wengine wanasema kwamba Rayvanny ameua sana, wengine wanasema kwamba Marioo amebebwa humo ndani, lakini pia wengine wanasema kwamba Rayvanny bila kuwakutanisha wasanii katika ngoma zake ni changamoto. Yani ni kwamba vile Rayvanny kwa hivi sasa amepungua ule ubora wake, sio kama zamani tulivyokuwa tunamjua. Je, kwa mtazamo wako unahisi kabisa ngoma hii itafika katika level gani? Ngoma hii itawafikia wakina nani? Na ngoma hii itafika kwa mtu gani? Kwa sababu bongo bongo sasa hivi hapo hivi ngoma hii imeshaweza basi kuchoma vizuri. Naamini kwamba imeshaanza kupenyeza vizuri, kwa sababu ukijaribu kuangalia mpaka kwa muda huu tangu itoke ngoma hii kwenye digital platform zote imefanya vizuri, lakini sehemu ambayo inaweza kabisa tukawa tunaiona sisi hapa mashabiki ni katika digital platform, mfano kama mtandao wa YouTube, nikiwa na maana kwamba mpaka kwa hivi sasa Vanny Boy hata kwenye akaunti yake kutakuwa kuna numbers ambazo zimesoma. Ni masaa 15 kuanzia saa 6 usiku wa tarehe 22 ambako kuelekea 23, basi mpaka kwa muda huu ngoma hii imeweza kufikisha watazamaji 190,000 kupitia audio hii ambayo imeweza kutoka tu. Bado katika upande wa video kama wakiua pia na video itakuwa ni bonge moja la chupa ambalo litawafanya kuendelea kupushi karia yao ya mziki katika nyenzo mbalimbali. Bana, mimi nafikiri kwamba sitakuwa na la ziada kwa muda huu. Hii ni Harmonize News na hapa ndipo ambapo tutapata burudani zote. Bye bye for now.